Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, ikiwa ni Aprili 3, 2024. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu kwanza mchongo mzima hivi sasa ni kupitia Royal Win Plus ya PMBet, ambapo cha kufanya jisajili hivi sasa kupitia www.pmbet.co.tz ili uweze kuingia katika draw ya kushindania magari ya Toyota IST pamoja na Nissan X-Trail kupitia shilingi 500 yako tu. Nenda katika eneo la kasino, chagua michezo pale ya kucheza, ingiza kuanzia shilingi 500 katika spin yako moja tu inakufanya unaingia katika draw ya kushindania hayo magari. Lakini pia katika Royal Sports IST inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini cha kufanya tu hivi sasa usiache basi kushindania magari hayo. Na taarifa yetu ya hii leo ni kwamba shirika la reli Tanzania TRC limetoa taarifa ya kuwasili katika bandari ya Dar es Salaam kwa seti ya kwanza ya treni ya kisasa ya EMU, ambapo vichwa hivyo vitano vya umeme na mabehewa matatu ya abiria iliyowasili ni seti moja ambayo kikawaida hufungwa behewa 8 na vichwa viwili, kimoja mbele na kimoja nyuma. Taarifa iliyotolewa Aprili 3 mwaka huu na mkuu wa kitengo cha uhusiano wa TRC Jamila Mbaroku imeeleza yafuatayo. Kupitia TRC ilifanya manunuzi ya seti 10 za treni za kisasa zijulikanazo kama Electricity Multiple Unit EMU kutoka kwa watengenezaji kampuni ya Hyundai Rotem ya Korea Kusini. Seti moja ya EMU ina uwezo wa kubeba abiria 589 na kutembea kilomita 160 kwa saa. EMU ni treni iliyoundwa kwa teknolojia ya kisasa inayomwezesha abiria kupata huduma kama Wi-Fi, sehemu za kukaa watu katika mahitaji maalum na kadhalika. Serikali kupitia shirika la reli Tanzania imepokea jumla ya mabehewa 65 ya abiria, vichwa 9 vya umeme na seti moja ya EMU. Seti nyingine za EMU zitaendelea kuwasili kila mwezi hadi Oktoba 2024. Kuwasili kwa vitendea kazi kunaifanya TRC kuwa tayari kuanza huduma za usafirishaji abiria katika reli ya kiwango cha kimataifa. Taarifa hiyo imeendelea kusema maendeleo ya mradi wa SGR awamu ya kwanza. Maendeleo ya mradi wa SGR awamu ya kwanza yamefikia asilimia 98.90 kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300, asilimia 99, asilimia 96.51 kipande cha Morogoro Makutupora, asilimia 13.98 kipande cha Makutupora Tabora na asilimia 5.44 kipande cha Tabora Isaka, asilimia 54.01 kipande cha Mwanza Isaka. Taarifa hiyo ya msemaji kutoka TRC ikimalizia hivyo. Kumbuka kwa miezi miwili mfululizo TRC imekuwa ikifanya majaribio ya treni hiyo ya umeme ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na ilikuwa ikitumia walau masaa mawili na wakati mwingine likipungua masaa mawili na wakati mwingine ikipungua, lakini haijawahi kufikia dakika 90 ambazo ndo lengo kubwa kabisa la safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Haya ni majaribio yaliokuwa yakifanyika na hivi sasa vimewasili vichwa hivyo vinavyoitwa vichwa mchongoko, treni za kisasa kabisa ambazo unaziona kule Ulaya na baadhi ya nchi za hapa Afrika ambazo zimepiga hatua katika hiyo, sasa zikiwasili kwa Tanzania. Historia itakwenda kuandikwa kwa treni hizo mchongoko. Hii ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.